Nao wafanyabiashara wa kaunti ya Kiambu wametoa malalamishi makubwa dhidi ya kitengo cha ukaguzi mirathi na utekelezaji wa kaunti, wakiwashutumu kwa unyanyasaji, vitisho na wizi wakati wa msako wa biashara zisizo na leseni. Wanasema hali hii imekuwa mzigo mkubwa katika kipindi hiki kigumu cha uchumi. Peter Onsare anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa wafanyabiashara hawa, ada za leseni si za viwango sawa, huku wengine wakitozwa kiwango kikubwa zaidi kuliko wenzao wanaofanya biashara sawa. Kukosa kulipa ada hizo hugeuka balaa, kwani maafisa wa ukaguzi hunasa bidhaa zao na kuwasababishia hasara kubwa.
Ile kitu imetukasirisha sana ni watu hawa, watu wa county government wa enforcement wa Kiambu wanakuja wanachukua vitu zako kwa duka ati juu hujalipa license, hiyo wanaitanga business permit. Business permit want it to be a law, waifanye ikuwe law na tutalipa, hatujakataa.
Wanasema hali imekuwa mbaya zaidi, huku baadhi ya maafisa wakidaiwa kupuuza hata maagizo ya mahakama yaliyowaamuru warejeshe mali iliyonaswa. Badala yake, askari hao hutumia kisingizio cha kutokuwa na orodha ya mali au hata kutokuwepo na mkuu wa kitengo cha utekelezaji.
Amekataa kurudisha ati mwenye ni mkubwa wa huku hayuko karibu. Tunauliza ule mtu wako kazi saa hii ni mtu gani ameemployiwa kazi hayuko kwa ofisi saa hii?
Wafanyabiashara pia wanadai kuwa maafisa hao huchukua mali bila kuorodhesha na baadaye kudai hongo ya shilingi 2,000 au zaidi ili kurudisha na kufuta mashtaka. Katika kesi ya hivi karibuni, hakimu mkuu wa Kiambu Merisa Opondo aliagiza mali irudishwe na ushahidi utolewe kupitia picha, lakini amri hiyo imesalia kwenye karatasi tu.
Hapa watu wa Kanjo wamekataa kurudisha vitu za wanabiashara wa Kiambu County.
Ila warudishe vitu za wenyewe na waweze kutafuta pesa. Wengi wetu wamekuja kutafuta ni watu wadogo, tunakuja kulilia haki yetu.
Sasa wafanyabiashara wa Kiambu wanamlilia Gavana Kimani Wamatangi wakimtaka afanye kikao cha dharura kutafuta suluhu na kutoa elimu ya uraia kwa wafanyabiashara ili kuepuka manyanyaso kama haya siku zijazo.
Gavana Wamatangi, sisi kama wanabiashara hatuna shida na wewe. Ukifuata sheria, sisi wananchi tutakupenda. Usipofuata sheria, sisi ndio tulikupea hiyo kazi. Ukikataa kufanya kazi, tutafanya nini? Tutakataa.
Peter Onsare nikiripotia runinga ya TV47 Nairobi.